Bwana Yesu asifiwe. Badiliko la ndani na la nje. Badiliko la Mkristo ni mchakato wa ndani ambapo mtu akimkubali tu Yesu unaendelea kuchakata ndani yake, kimoja baada ya kingine kinabadilika taratibu, mwaka hadi mwaka. Unaanza mwezi, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, kama vile mtoto mdogo anapokuwa au amezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake, yale mabadiliko unayoona yanatokea. Leo alikuwa na rangi hii, kesho rangi nyingine, kesho unaanza kusema aha, kumbe huyu amefanana na baba yake. Anavyoendelea kubadilika, kujiongea taratibu, ndio tunajua huyu mtu yuko hai, yuko sawa sawa, hana kasoro, anakuwa vizuri. Ni mtu aliyezaliwa upya. Unabadilika kwa kujongea taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukatarajia mtu kwamba ameokoka leo badiliko liwe la ghafla. Ndio maana askofu anasema chunga sana usije ukamkwarua jirani, kwa sababu hujui yupo kwenye mchakato wa kubadilika, haujui yuko kwenye mwenendo wa kubadilika, anaenda taratibu, bado shetani anamnyemelea kumvizia, kumkumbusha yale ya zamani. Lakini unavyoendelea kubadilika taratibu, usije ukawa chanzo cha wewe kumkosesha. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Badiliko linahusisha mambo makuu matatu. Kuna badiliko la kimwili, haya ya nje, watu wote, hata mavazi unajua kabisa ya. Hata unapoenda ibadani mtu unajua umeokoka, unaanza kujichambua kwanza. Hii suruali hii sawa. Hii koti hii kama ina maandishi maandishi sielewi maana yake haya. Unaachana nayo. Yaani unakuwa comfortable kwamba usiwe kikwazo kwa mtu. Kwa sababu neno la kubadilika ni mtu anabadilika kutokana na mafundisho ya Biblia yanasema kifuatwe kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna badiliko la kiakili. Badiliko la pili la kiakili ni badiliko la Mkristo. Hata akili inabadilika. Kuwaza kwako kunabadilika. Kufikiri kwako si kama ulivyokuwa unafikiri mwanzo. Kwa sababu Biblia inasema kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Unapo binafsi. Mchakato huo hauhitaji maombi. Mchakato wa kubadilika hauhitaji eti niombewe na mchungaji nibadilike. Haleluya. Ni maamuzi binafsi kwamba no, hiki kitu mimi hapana. Hiki kitu mimi hakiwezekani kiendelee kunisumbua. Ni mchakato wako wa kuamua. Ndio maana nasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Moja kati ya ahadi za kipekee ambazo Mungu ametupa ni hili la mtu kubadilika. Hivi jaribu kuvuta picha, tungekuwa anatuokoa alafu anakuambia endelea na tabia zako zile za mwanzo. Nini kingetokea? Hakuna tofauti. Lakini yeye shauku yake kubwa kwamba mtu huyu mpaka afanane na mwanangu, ili kusiwe na kitu kinachoitwa kutengana au haki ziwe sawa. Haki anayopewa mtoto wa kwanza na mtoto wa pili sawa, haki ya tajiri na maskini iwe sawa, wote tunatakiwa kumfanania Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uwe tajiri, uwe na uliokoka mwaka jana, uliokoka miaka 10 iliyopita, uliokoka miaka 30 iliyopita, unatakiwa tujue wewe umeokoka kweli, unamfanania Kristo. Mwenendo wako, tembea yako, ongea yako, unamfanania Kristo. Kwa sababu self control inakuhusu wewe, haihusu jirani. Mtu hajui udhaifu wako wewe ni upi. Mwingine udhaifu wake anaongea sana. Yaani ni talkative, anaongea kweli kweli. Je, anajua ku maintain Kupita kiasi. Je, kuna sehemu naweza shetani anaweza kaingilia hapa? Kwa sababu shetani anaangalia weak point yako iko wapi. Unafikiri shetani huwa anaingilia wewe si ndio mtawala? Haleluya. Anaangalia weak point yako iko wapi. Anaangalia udhaifu wa huyu mtu ni wapi. That's why tumetofautiana binadamu kama vidole vitano. Hebu nyosha mkono. Mbona vidole vitano havifanani? Weakness yangu mimi sio weakness ya kwako. Udhaifu wa mama fulani sio udhaifu wa huyu. Udhaifu wa fulani, mtu akiambiwa tushikie fedha hizi, anakwambia mimi kwenye masuala ya pesa usinihusishe, nijaribu tumbo. Huo ni udhaifu wake. Lakini mwingine kwenye pesa anaona kitu cha kawaida. Haleluya. Anaona kitu cha kawaida. Woo! Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Badiliko litokee mara moja ndani ya Kristo, huanza ndani ya moyo wa mtu. Neno linapokuwa linakaa kwa wingi, yani kadri unavyokuwa unasoma neno la Mungu muda wote. Ukitaka kuwa kama Kristo kweli, ukitaka kumfanania Kristo kweli, watu tunaimba siku zote tunabadilishwa tufanane na Yesu. Ukitaka kweli badiliko hilo litokee kwenye maisha yako, lazima ujenge tabia ya kukaa kwenye mfumo ule. Mchakato wa ubadilikaji ukoje? Haleluya. Kama kinyonga ili abadilike, lazima asogee kwenye eneo lenye rangi hiyo. Hawezi tu akabadilika from nowhere kapu. Hapana. Kinyonga ili abadilike awe na rangi nyekundu, lazima ajisogeze kwenye eneo la rangi nyekundu. Ili akae kwenye ukijani, lazima asogee kwenye ukijani. Badiliko linahitaji mchakato. Kwa hiyo hatua ya kinyonga kujongea kutoka eneo moja mpaka eneo jingine akabadilike ni hatua yako wewe kusogea, kusoma neno kila siku, kuomba, kukaa karibu na watumishi wa Mungu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema mimi ni kiraka. Kiraka kinaziba popote. Na kikiziba kinaziba kweli. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Sijamwacha mtu. Nipo hapa tutiane. Mimi nipo kwenye mchakato wa kubadilika. Wewe uko kwenye mchakato wa kubadilika. Wote tunaiendea mbingu. Hakuna mbingu ya barabara wala mbingu ya nchi nyingine. Ni mbingu moja aliyotuandalia Bwana Yesu Kristo. Tusipotiana moyo na kuambiana ukweli, hatuwezi kufika. Hatutoboi. We can never do that. Hatuwezi. Badiliko, tunaamua kuishi maisha aliyoishi Yesu. Ili kweli uonekane kubadilika. Uhakikishe unaishi maisha yale aliyoyaishi Yesu. Yaani kubadilika kwako, hakikisha wewe ni, yani uwe ni mchakato kila siku, kila siku. Kwa sababu unachokiishi leo hii ndio matokeo yako ya wiki ijayo, ndio matokeo ya mwezi unaokuja, ndio matokeo ya miaka kadhaa ijayo. Haleluya. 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 Ukiishi maisha ya dhambi dhambi na ukaendelea kuichekelea, kuona ni kitu cha kawaida, mbona sijaadhibiwa, mbona Mungu hajanifanyia hiki, unaona kama kawaida. Mwisho wa dhambi hiyo kuna hatima yake. Kuna hatima yake. Kwa sababu Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti. Chochote unachokifanya saizi uko kwenye njia. Kwa hiyo njia inaelekea sehemu fulani. Yaani kuna hatima unayotaka kufika. Kila mmoja na hatima yake Mungu amemwekea ambayo ni njema anatakiwa kufika. Tunachotokea tunabadilisha hatima kwa matendo yetu sisi. Kwa sababu mawazo ya Mungu daima kwetu ni mema. Anatuwazia mawazo mema ya kutupa tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Unakuwa unaishi si kwa mashaka, unaishi mtu mwenye uhakika, unaishi na mtu ukiwa mtu mwenye hakika. Kwa hiyo badiliko hili ambalo Mungu anatamani litokee kwetu liwe badiliko, yani kugeuka kwao, yani complete change, kugeuka kwa kamilifu. Sio unageuka huku bado yani mkono mwingine huku, yani umegeuka upande mmoja. Umegeuka kweli, yani umegeuka kweli na ukubali kutii, yani uwe tayari kutii. Kumfanania Yesu sio rahisi kama unavyoimba. Kuitwa Mkristo, watu wengi wanashindwa kuelewa Mkristo manake nini. Mkristo manake ni yule mtu anayekubali kufanya kama Kristo alivyokuwa anafanya, kuenenda maisha yale yale. Huyo ndo Mkristo. Wale walioitwa Makristo wa zamani kwamba walikuwa hata kuenenda kwao, na ndio maana hata Petro alikuwa anajibanabana, akasema na wewe ni mmoja wapo. Akasema sio mimi. Walijua tu hata kutembea kwa huyu mtu, hata kuongea, mbona ni Yesu kabisa. Je, unapokaa eneo lako mtu anajua huyu ni mtu wa Mungu? Ulipopanga jirani na jirani anatambua kwamba mama fulani ni mtu wa Mungu, baba fulani huyu ni mtu wa ibada. Anatambua au anatambua kwamba huyu ni mlokole kwa lugha nyepesi, si ndio tunatambulika hivyo? Anajua kwamba huyu ni mlokole huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema niko hapa tutiane moyo. Tunaishi katika ulimwengu uliostaarabika, lakini pia shetani yupo kazini mno kuharibu fikra, kuharibu mawazo.